Kingine kupitia hapa Chakula cha Ubongo ni kwambie tu, usije kuruhusu mchawi, mikosi, laana, balaa ikaingia ndani ya nyumba yako. Naam, usikubali mambo mabaya, mikosi, nuksi vikaingia ndani ya nyumba yako. Ni simple sana, rahisi kabisa. Chukua limao likate nusu kwa nusu. Naam, chukua limao likate nusu kwa nusu. Ukisha likata pale juu yake weka chumvi. Inaweza kawa chumvi ya mawe au chumvi ya dukani. Nzuri zaidi ikawa chumvi ya mawe ukaisaga alafu kaweka pale kwenye juu ya limao. Ukishaweka hivyo, kisha nenda kaweke kila kona ya nyumba yako. Naam, kama nyumba ina kona 4, basi weka hivyo hiyo limao ambalo juu yake umeweka chumvi mara baada ya kulikata. Naam, hata awe nani akijaribu kufanya yake ya kuyafanya, utakuja kunipa majibu. Weka nyumbani, weka kwenye biashara yako. Ni kitu kama cha kawaida hivi, ila wachawi wenyewe wanajua nguvu ya chumvi, wanajua nguvu ya limao. Nimekujuza nguvu ya chumvi na nguvu ya limao, lakini pia leo nikupe kidogo kuhusu chumvi ya mawe. Kidogo, najua mara nyingi tumezungumza hapa kuhusu chumvi ya mawe, basi kidogo pia leo nikupe mawili matatu kiduchu chumvi ya mawe. Kwa wale ambao hamna mazindiko ya kuzuia wachawi katika miili yenu, yaani mwili wako upo upo, hauna kinga yoyote, haumjui Mungu wala nini, ukilala usiku unalala tu kama nyani, basi nikwambie tu, chukua tiba hii ya chumvi ya mawe. Ni kiboko na ni ya uhakika kabisa. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu nakwambia hautachezewa na wachawi usiku. Cha kufanya kabla ya kwenda kulala, chukua punje moja ndogo ya chumvi ya mawe. Naam, punje moja ya chumvi ya mawe. Sasa ukitaka kulala usiku, chukua hiyo punje ya mawe, weka katika glasi yako, na kwenye hiyo glasi tia maji kidogo, hiyo chumvi ya mawe iyeyuke. Ikisha yeyuka, tumia maji hayo kunywa. Kunywa hayo maji huku ukinuia. Nuia ulale salama, nuia wachawi wasikutembelee, nuia kadri wezavyo. Tumia kutwa mara moja tu, yaani usiku tu unavyokuwa unaenda kulala ndivyo ufanye hivyo. Hiyo ni dozi ya siku 7. Kila siku usiku kabla ya kulala fanya hivyo. Majibu ambayo utayaona hakika utakubali kwamba chumvi ya mawe ni kiboko. Lakini muhimu, kumbuka, ukianza kutumia siku ya kwanza usiache mpaka umalize siku zote 7. Ukiruka siku moja tu, wewe sasa utakuwa ndio rafiki yao na wachawi. Wewe utakuwa ndio ndugu zako na wachawi. Usiruke hata siku moja mpaka zifike siku 7. Usipofanya hivyo, shauri yako, usijesema sikukwambia.